Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV na tumara kwa mzima afya. Karibu sana kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi leo tunaangazia taarifa kutoka kule ndani ya klabu ya AzamFc ambapo kulikuwa kuna tetesi mbalimbali ama chokochoko mbalimbali, watu wengi wakiweza kuwa na maswali mengi katika vichwa vyao, hasa mashabiki wa AzamFc, lakini pia mashabiki wa mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans beki huu ni raia kutoka DRC Congo, ni Shabani DJuma ambaye mara baada ya kuweza kuachwa na klabu ya Young Africans aliweza hakukuwepo na taarifa kwamba alienda timu gani, lakini baada ya muda mfupi aliweza kuonekana ndani ya klabu ya AzamFc pamoja na Yannick Bangala, ambapo yeye Yannick Bangala aliweza kusajiliwa ndani ya klabu ya AzamFc. Mpaka hivi sasa ni mchezaji rasmi ya klabu ya AzamFc, lakini Shabani Juma kukuweza kuwepo na taarifa rasmi kwamba ni mchezaji halali wa klabu ya AzamFc, kwa sababu kwenye mechi mbalimbali hasa zile za kirafiki aliweza kuonekana akipewa nafasi na kuweza kucheza ndani ya klabu hiyo. Watu basi wakaweza kufikiria kwamba ni tayari moja kwa moja ameweza kusajiliwa ndani ya klabu ya AzamFc, lakini afisa habari wa mawasiliano na klabu ya AzamFc HasheemIbwe ameweza kukata mzizi wa fitina kwa kusema kwamba yeye waliweza kumpa hifadhi ili kuweza kufanya mazoezi ili kutokupoteza ama kuendelea kulinda kipaji chake ambacho alikuwa nacho. Lakini kuhusiana na mchezaji kwamba amemsajili na hayupo hata katika mahesabu ya usajili wa dirisha dogo ndani ya klabu ya AzamFc. Lakini kwa mengi zaidi, huyu hapa HasheemIbwe akiweza kufunguka zaidi juu ya swala zima la Shabani Juma kuweza kuhusishwa kwenda na kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili katika majira haya joto kuanzia mwezi Januari mwaka 2024. Huyu hapa afisa habari HasheemIbwe ndani wa akitoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na taarifa zinazomhusu Shabani Juma na klabu ya AzamFc. Mimi naitwa mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter wa Mashishi TV official Moto Msanoaji. Kule Instagram nenda napatikana kama hivyo official Moto Msanoaji, lakini pia kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok utakwenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Huyu hapa HasheemIbwe akiweza kufunguka kuhusiana na sakata la Shabani Juma na pamoja na klabu ya AzamFc.
Mimi nilisema, unajua Azam Football Club ni miongoni mwa timu ambayo ina mahusiano mazuri na klabu nyingi za hapa nyumbani, nje, lakini pia wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukimtoa Shabani Juma ambaye anatajwa, yuko Hassan Dilunga ambaye wakati anapata majeraha makubwa alikuwa na Simba Sports Club na kupona kwake alikuja kuponea Chamazi akiwa anaendelea kufanya mazoezi na sisi, wakati mwingine anakuwa attended na physiotherapist wetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo niliwahi kusema mwanzo, narudia tena, Shaban Juma hakuwa mchezaji wa Azam Football Club na ni mtu ambaye alikuwa akifanya mazoezi kwa ajili ya kulinda kiwango chake akiwa na timu yetu kwa muda wote, na imekuwa hivyo kwa nyakati zote, kwa sababu nafasi anayocheza tayari ina wachezaji almost watatu, wanne anatoka under 20. Ni nafasi ambayo tayari ilikuwa imeshajaa tangu hapo. Kwa hiyo mwalimu hakuwa na mpango wowote wa kufanya usajili kwake, ilikuwa ni vile ambavyo tumezoea tu kufanya wakati wote. Lakini ukizungumza upande wa maboresho, yes, tuliwahi kusema kwamba kuna maboresho kidogo yatafanyika kipindi hiki kifupi cha usajili majira haya ya joto ya Januari. Kuna baadhi ya wachezaji wataingia kwenye timu yetu, na miongoni mwa maeneo ambayo yameanza kuboreshwa ni hilo eneo la ushambuliaji, na actually sio kuboreshwa, ni kuliongezea nguvu, ili pale ambapo itatokea mchezaji fulani hayuko kwenye mchezo fulani, inabidi apumzike na ampishe mchezaji mwingine aje kuonyesha kitu tofauti. Kwa hiyo tunataka kuwa na utajiri wa washambuliaji kwa sababu tunajua kwamba tunahitaji kufunga magoli mengi zaidi kama ambavyo tumefunga hivi sasa. Waza tu timu ambayo ina viungo imefanikiwa kufunga, imecheza zaidi na viungo, imefanikiwa kufunga magoli mengi ikiwa imefunga na hao viungo, haijalishi ni wa pembeni au wa katikati. Vipi ikiwa na strikers wa wengi ambao wao pia watakuwa wanabishana kwa namba? Kwa hiyo ndio target ambayo tumekuwa nayo. Kuhusu usajili, msijali. Timu yetu itaendelea kufanya maboresho kwenye wakati huu wa dirisha dogo, lakini ni maboresho kidogo sana tofauti na vile ambavyo wamezoea kwamba kila kipindi cha usajili kinakuwa na hekaheka nyingi.